Kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watu 8 na wengine 39 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha mabasi mawili ya kampuni ya Nyehunge iliyokuwa inatokea mkoani Morogoro na kwenda mkoani Mwanza na Asante Rabi iliyokuwa inatokea mkoani Mwanza na kwenda Arusha baada ya kugongana katika eneo la Ikirigulu wilayani Misungwi mkoani Mwanza mapema alfajiri ya Oktoba 22, 2024. Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa akitoa taarifa ya ajali hiyo, idadi ya waliofariki ilikuwa ni watu watano, lakini vifo hivyo vimeongezeka na kufikia watu wanane. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni basi la Asante Rabi lililokuwa likijaribu kupitia gari nyingine, yaani kuovateki kabla ya kukutana na basi la Nyehunge na kusababisha ajali hiyo. Hivyo jeshi la polisi mkoani Mwanza limewakamata madereva wawili wa basi la Asante Rabi, Karimu Anu mwenye umri wa miaka 40 na Shedrack Swai mwenye umri wa miaka 37 aliyesababisha ajali iliyotokea Oktoba 22 jijini Mwanza iliyoua watu wanane na wengine kadhaa kujeruhiwa. Taarifa hiyo imetolewa na jeshi la polisi na imeeleza jeshi la polisi linawashikilia madereva hao wa basi la kampuni hiyo kwa kuendesha basi kizembe na kusababisha ajali, ambapo wanashikiliwa kwa mahojiano na uchunguzi unaendelea, na pindi uchunguzi utakapokamilika watapandishwa mahakamani. Jeshi la polisi limeeleza na limeendelea kutoa wito kwa madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto kuendesha kwa kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali za mara kwa mara zinazoepukika. Na nikukusomea taarifa hii kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Sanka the Promoter.